Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika Uchanganuzi, ni kueleza vile mabadiliko yaendelea kushuhudiwa katika sekta ya siasa. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, kama kuna jambo ambalo limesababisha ndoa ya kisiasa kati ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga na mrengo wa Kenya Kwanza ni kifo cha mwanablogu mshawishi wa kimitandao ambaye anaitwa Albert Ojwang. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? ODM sasa imefikia kutoa tangazo ama habari mbaya kwa serikali ya sasa. Ni kipi hiki ambacho wamezungumza? Ni kipi hiki ambacho wametangaza? Kuna sauti ambayo ama kanda ningependa kuiweka hewani tuisikize kutoka chama cha ODM ambayo inaenda kuunda msingi katika uchanganuzi wa siasa haswa katika kanda hii. Lakini kabla niweke hiyo kanda hewani, naomba kushukuru wote ambao mnaendelea kutazama kanda hii mahali popote mlipo. Lakini niko na ombi moja kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini, bonyeza hiyo alama ya kidole ili kutukabidhi a thumbs up ukipenda a like. Na ikiwa wewe ni mgeni, karibu sana, ingia kwa nyumba. Na maybe umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe ni subscriber, hauna nia ya kubonyeza tena kitufe hicho cha kusubscribe. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed, kuwa miongoni mwa wale ambao wanazidi kutupiga jeki kila wakati. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Ukimaliza kutazama hii kanda, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Sasa habari ambayo imeachiliwa inamaanisha nini kutoka chama cha ODM? Naomba tumsikize the deputy party leader. Najua katika chama tuko na party leader, anayemfuata ni deputy party leader, hivyo hivyo. The deputy party leader of ODM political party ambaye pia ni seneta katika kaunti ya Vihiga, Godfrey Osotsi, tumsikize vile ametangaza hadharani.
We are asking questions because we want answers. Na mimi chama yangu ya ODM tulisaini mkataba na UDA ya kusema mambo ya abduction iishe, mambo ya extrajudicial killings iishe, lakini imeanza. As a deputy party leader of ODM, that is a material breach of the agreement we signed with UDA. We want to see Eliud Lagat sacked from office or resigning.
Kulingana na yeye, najua sasa Raila amekuwa mkubwa wa siasa, yeye azungumzi, wala ambao wanamfuata akiwa Godfrey Osotsi na katibu mkuu Sifuna ndio wanaendelea kuyasema yale angeyasema. Maana hatujaona popote pale kile ambacho Sifuna ambaye ni katibu mkuu anazungumza ama Godfrey Osotsi anazungumza kikiweza kukataliwa na Raila Odinga ambaye ni mwenye chama cha ODM. Sasa kumaanisha hawa ni vijana wake ambao wanaendelea kunguruma kwa niaba yake. Amesema ya kwamba Godfrey Osotsi ambaye ni deputy party leader kwamba mkataba uliotiwa sahihi kati ya serikali ama Rais William Ruto na Raila Odinga katika ukumbi wa Bomas umevunjwa kwa sababu katika vipengele 10 points miongoni mwao mambo ya abduction na extrajudicial killing inazungumziwa. Na sasa kulingana na yeye, sio matamshi yangu, sisi ni kufanya uchanganuzi wa yale ambayo yanaendelea. Ndio maana tunaweka kanda kudhibitisha hayo yote.
Amesema mkataba huo umevunjwa, jambo ambalo liliweza kuungwa mkono hata kabla ya yeye kuzungumza. Katibu mkuu Sifuna alizungumza. Amesema ya kwamba Lagat should be sacked or resign, yaani ang'olewe kwa lazima ama ajiuzulu. Na amesema haki itendeke kwa familia ya Albert Ojwang. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within ODM Deputy Party Leader Godfrey Osotsi's sentiments politically. Matamshi haya yanamaanisha nini? Number one, ODM plans to quit broad-based government. Wanataka kujiondoa kwa sababu waliweza kuungana pamoja na Kenya Kwanza ili kuangazia masuala muhimu. Mwaka jana taifa la Kenya liliweza kushuhudia baadhi ya madai ya mauaji kwa vijana, jambo ambalo liliweza kuwaleta pamoja Raila Odinga na Rais, wakaafikiana na kutangaza kwamba watahakikisha ya kwamba mambo ya utekaji nyara na mauaji yatafikishwa mwisho. Kulingana na chama cha ODM, wanaona kwamba hili halijashughulikiwa vilivyo. Tusikize wakati huo rais kile ambacho alitangaza kuhusiana na utekaji nyara.
Na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani, wawe na nidhamu na wawe wangwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja.
Umesikiza vile rais mwenyewe alizungumza wakati huo. Na Edwin Sifuna naye aliweza kutangaza kwamba iwapo Mkenya yeyote ambaye atatekwa nyara, inamaanisha mkataba hauna nafasi. Tusikize.
For me, ukiniuliza kama Sifuna, ule mkataba tuliandika na UDA is of no use as I speak today. Haina kazi hiyo mkataba, kwa sababu inawezekanaje tunaandikishana tuseme hamtaua vijana? Vijana anachukuliwa kutoka kwao anapelekwa mpaka Nairobi, anauawa kwa seti. Mahali tumefika Kenya hii hakuna haja ya maneno tena. Mahali tumefika Kenya hii, we want action, we don't want words.
Haya yote ni kumaanisha kwamba ODM wamejitayarisha kujiondoa kwa mkataba. Number 2. Matamshi ya Godfrey Osotsi yanamaanisha nini? Naibu Inspector General wa Polisi Eliud Lagat asimamishwe kazi ama ajiuzulu, la sivyo ODM haiwezi leta amani. Na kutoka mrengo wa Kenya Kwanza, tunapoona katika seneti, kiongozi wa walio wengi katika bunge la seneti Aaron Cheruiyot naye aliweza kutangaza kwamba Lagat ndio hawajasema ako na makosa, lakini anastahili kujiuzulu, kujiondoa ili kuruhusu forensic investigation to be done. Na kutoka mrengo huu mwingine wa chama cha ODM nao wanaendelea kusisitiza ya kwamba Lagat ajiuzulu ama asimamishwe kazi, kumaanisha Lagat kuwa na nafasi katika kazi ni kizungumkuti. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, subscribe na sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, be blessed.